Na maelfu ya vijana wamekongamana hii leo katika bustani ya Uhuru jijini Nairobi ili kuwakumbuka wenzao waliopoteza maisha wakati wa maandamano ya kuupinga mswada tata wa fedha mwaka 2024. Vijana hao wamedhihirisha kusikitishwa kwao na vifo vya wenzao ambao wamewataja kama mashujaa waliojitolea kupigania taifa hili. Maadhimisho haya yanaendana sambamba na maadhimisho ya siku ya Sabasaba humu nchini.
So today, Sabasaba, we remember Sabasaba, the day that we Kenyans fought to end dictatorship in this country and we got multi-party. But it's a very key day because we are mourning those who have died in the protests. We're here to tell their families they did not die in vain. Their sacrifice was not supposed to, they're not supposed to die, but their death will never be forgotten. We remember them, we mourn with the families, and we are saying those are our heroes. Because of them, Kenya changed forever.
Maybe going forward, what is the way forward?
The way forward, the president has piga mdomo sana ameongea. Let's hold him accountable to what he promised to do. See, Friday the president spoke. Monday ni siku ya ofisi. Let's see what happens on Monday. He needs to work.
Sema ni accident. Risasi nane. Kuua mtu na risasi nane. 8 bullets. Na ni mtoto wa 12 years. Makosa amefanyia Ruto ni gani?
Alafu anasema hakuona.
Ni yapi? Sababu ya kuuliza chakula haki yake. Eh? Sababu ya kuuliza haki yake. Mtoto wa mtu, mtoto ulisikia?
Somebody has to pay.
No, ulisikia Ruto akiambia Uhuru Kenyatta, tusukumane na wewe kisiasa tusumbuane, lakini usiue watoto wangu.
Wachana na watoto wako.
Hawa ni wakina nani? Hawa Hawa ni watoto wa kina nani?
21 years. 24, 29,
Hawa watoto ni wakina nani? It is not fair. It's not fair for Ruto. Yani afadhali tuseme risasi zimekuangukia accidental, ni accidental.
No. Enough is enough.
Lakini unarudia mtoto miaka 8 marisasi, miaka 12 marisasi nane.
Wakiitwa wanaongea upuzi.
Shida yake ni gani? Shida yake ni gani?
Sasa hawa watoto wamekufa nini bana?
People. Angalia, angalia, angalia. Sababu ya kuitisha.
Shall wash away. Lodo, Lodo. No people come to Jamaica.
And we want to tell Mr. Zakayo to stop killing our brothers. The one lives of Gen Z matters a lot because they are official leaders. And we want to tell him to stop killing our brothers because it is very painful. We see our mothers crying all over the social media, and Mr. Zakayo saying that it is only one life lost in Rongai and Githurai, and he's telling us there was no massacre in Githurai, and there is. So we want to tell him that as a Gen Z, we still have power and will stand, continue, we will fight him mpaka ashuke chini, mpaka ashukishe kila kitu chini. In fact, we are telling him shame on him. Alikuwa anapandisha mia wasichana and he was the one who promised pale uwanjani, alisema atashukisha diapers ya wasichana. Tena vile aliingia akasema atapandisha, ata tax. So we want to tell him to stop all of that nonsense na tutaendelea vizuri.